Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona mbele yako, huyo ni Paula ambaye amemuita Harmonize pamoja na Kajala waweze kusogea mbele ili wapate keki, watafune keki. Hii ni dhahiri kabisa kwamba Paula ameshampokea kwa moyo wote Harmonize kama babake mdogo ama babake mlezi. Paula ni mtoto wa P-Funk Majani, producer Majani ambaye alizaa na Kajala miaka 20 ama 19 iliyopita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni miaka mingi sana Kajala tangia ampate mtoto wa kwanza ambaye ndo huyo Paula. Kwa hiyo Kajala amekaa miaka 20 ama 21 bila kupata mtoto yoyote. Ndo tunaona sasa hivi Kajala ameingia kwenye mahusiano na Harmonize. Japo mahusiano haya ya Harmonize pamoja na Kajala yamekuwa ni mahusiano ambayo watu wengi wanayazungumza kwa namna moja ama nyingine. Wengine wanasema kwamba Kajala bibi kizee. Kwa hiyo ni maneno mengi ambayo yanaendelea kuongelewa kwenye mitandao kwamba Kajala sio level za Harmonize. Kwa sababu ukimwangalia Kajala na ukimwangalia Harmonize unaona kabisa kama hawaendani hivi, kwa sababu Kajala, mwangalie Kajala usoni, mwangalie kifuani, lakini rudi kwa Harmonize, mwangalie Harmonize usoni, Harmonize anaonekana ni kijana mdogo sana, yani kudeti ama kuingia kwenye mahusiano na mwanamama kama Kajala, kidogo watu wengi wanakuwa wanazungumza maneno mengi sana kwamba Harmonize labda amekosa watu wa kumshauri jinsi gani ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu Harmonize ni level za akina Paula. Yani Paula kama mnavyomuona Paula huyo ndio level za wakina Harmonize, kwa sababu Harmonize ana miaka kama 28 hivi, lakini Kajala ana miaka kama 42 ama 41. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba age ama umri wa Harmonize na umri wa Kajala, unaona kabisa kuna gap moja kubwa sana. Wakati huo Kajala ana mtoto wa miaka 21 ama 20. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kwamba ni gap kubwa kweli kweli la umri kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini anyway, Kajala kama Kajala ameridhika na Harmonize, lakini Harmonize naye ameridhika na Kajala. Kwa hiyo wote wameridhiana, yani Harmonize amemkubali Kajala, lakini pia Kajala amemkubali nani? Harmonize. Na wakati huo Paula naye amemkubali Harmonize kama ni baba yake mdogo ama baba yake mlezi ama baba wa kufikia. Na ndio maana unaona hapo Paula ameshika sahani ya keki na kwenda kumlisha keki baba yake mdogo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mambo yamenoga. Yani sasa hivi Paula amempata baba yake mdogo, na ndio maana hapo amemuita aende mbele aweze kumlisha keki. Turudi nyuma kidogo, wakati Harmonize amemvisha pete Kajala, tuliona Paula aliandika ujumbe mrefu kweli kweli kuto kuridhika na mama yake kuingia kwenye mahusiano na Harmonize, lakini watu wazima waliamua kuingilia kati na kumshauri Paula akubali tu kwamba amempata baba yake mdogo. Paula amemuita Harmonize kwamba baba mdogo njoo mbele ule keki na mama. Sasa Harmonize akaona mambo yasiwe mengi, akamshika mkono Kajala na kuelekea mbele kwenda kutafuna keki sasa. Kwa hiyo hapo Harmonize alisogea mbele na kula keki, kulishwa keki Kwa mara ya kwanza kabisa na mtoto wake wa kufikia. Lakini nimeona kuna comment nyingi sana, kuna comment nyingi sana za mashabiki na wadau mbalimbali wa Kajala, mashabiki wa Harmonize. Nianze na comment ya mwanadada Wema Sepetu, anasema kwamba hongera sana Paula kumjali babako mdogo. Hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Paula ameshampokea kwa moyo wote Harmonize ambaye ni baba yake mdogo ama baba wa kufikia. Lakini hapa pia nimeona kuna comment hapa ya Irene Uwoya anasema kwamba da, ni jambo jema sana ambalo Paula amelifanya kuweza kuwajali baba na mama. Huo ndio upendo. Mtoto inatakiwa uwe na upendo wa aina hiyo, kuwapenda baba na mama. Yaani unakuwa unawapenda wazazi wote wawili, tofauti na watoto wengine. Unakuta mtoto wa kike anampenda mama peke yake ama mtoto wa kike anampenda baba peke yake, lakini Paula anaonekana kabisa anawapenda wote wawili. Naona pia kuna comment hapa ya Baba Levo anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Paula amelifanya kuweza kuwakutanisha wazazi wake wote wawili. Hiyo ni dhahiri kabisa kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri, familia inakwenda kuimarika kabisa. Watu wengi huenda wakawa wanatamani familia hii ya Harmonize, Kajala pamoja na Paula. Na wengine wanasema kwamba labda baada ya mwaka moja ama miezi 8 hivi japo tuone bwana Harmonize amempa ujauzito Kajala. Hiyo itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Kajala kuweza kubeba ujauzito wa Harmonize na kupelekea Paula kumpata mdogo wake. Watu bwana wanakuaga na maneno mengi sana. Yaani watu bwana wakishaona mahusiano ya watu yanaendelea vizuri huwa wanatamani kuona mahusiano yasiendelee bila mtoto. Yaani hakunaga mapenzi ambayo yanaweza yakadumu miaka 15 bila kupata ama kupeana ujauzito. Nimeona hapa kuna comment hapa ya Fatuma, anasema yuko Mwanza Nyegezi, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo amelifanya Paula kuweza kumkubali babake mdogo ambaye ni Harmonize. Lakini bwana, kwenye tukio hili la Paula hatujamuona P-Funk Majani. Baba Paula mwenyewe hajaonekana, ambaye ni P-Funk Majani hajaonekana, alikuja tu Harmonize kwenye tukio la Paula. Naona hapa pia kuna comment hapa ya Juma Lokole anasema kwamba da, ni jambo jema sana ambalo Paula amelifanya kuweza kumuita mbele Harmonize pamoja na Kajala ili kuweza kuwalisha keki katika tukio lake la Paula la kuzindua duka lake lenye thamani ya shilingi milioni 500. Tufahamu kwamba mwanadada Paula amefunguliwa duka na Harmonize pamoja na Kajala. Duka hilo la Paula limegharimu shilingi milioni 500 inavyosemekana, lakini
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV